Tumsifu Yesu wapendwa, nashukuru tena kwa nafasi nyingine hii. Kwa majina yangu najulikana kama Kijana Jackson. Namshukuru Yesu ameniwezesha kusimama tena mbele yenu siku hii ya leo. Nimesimama tena kuendeleza ujumbe ule ambao tulikuwa tumeanza katika ile message iliyopita. Ujumbe wenyewe ulikuwa unajulikana kama kusimama katika zamu. Nitaendeleza mahali tuliachia. Wakati tulioko sahihi, wengi huwa wanatishika sana na wengi huwa wanababaika sana. Ukiangalia ni wateule, ukiangalia wameokoka, lakini bado wako na wasiwasi. Hebu tuangalie katika maandiko mengine siku ya leo ili tukazidi kufahamu kusimama katika zamu ni nini. Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 5 mstari wa 16 inasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Tizama maandiko jinsi yanavyosema. Wakati tulioko huu, ninajua kwamba ni wakati mgumu na ni wakati wa shida na ni wakati wa dhiki ambayo wateule wanapitia. Biblia inasema ya kwamba tufurahi siku zote, hata wakati huu ambao tulioko. Najua tunapitia katika shida, najua tunapitia katika magumu, lakini Biblia inasema tufurahi. Pia inatusisitiza ya kwamba ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Imempendeza Yesu wakati huu tulioko, mpinga Kristo akafanya kazi yake. Imempendeza huyu Baba. Kwa hivyo inatufaa sisi tusimame katika zamu yetu ya kuzidi kumtafuta huyu Yesu, ya kuzidi kuzama ndani, ukaweze kusimama, kuzama ndani kumtafuta Yesu, ukalitangaze hili neno la Yesu kila kona na kila pembe za dunia. Si kwamba eti umesikia kushtuka, umesikia kwamba kuna huduma namba, umesikia kwamba dunia inaenda mwisho, umesikia kwamba Yesu sijui anarudi, wengine wanasema Yesu anarudi sijui 2021. Hivyo ni vitisho. Biblia inasema ya kwamba msitweze unabii, msiharibu ule unabii ambao ulioko umewekwa, ile misingi ambayo umewekwa ndani yake. Dumu katika ile misingi ya imani na umtafute Yesu kila uchao. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Tukajitenge na uovu wapendwa, tukashike neno la Yesu, tukashike neno la Mungu, kwa sababu hilo pekee tu ndilo litakalotuokoa. Na pia tukazidi kueneza ile neno la Mungu, kwa sababu tusipoeneza ile neno la Mungu kuna nafsi kule zinapotea. Wapendwa, tusimame katika zamu yetu ya kumtafuta huyu Yesu na kulitimiza hili neno la Yesu. Hebu tuangalie katika kitabu chengine, Ufunuo wa Yohana mlango wa 22 mstari ni ule wa 11. Inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kuwa kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tizama maandiko jinsi yanavyotuambia. Inatuambia kwamba kama wewe ni mwenye haki, zidi kutafuta haki. Kama wewe unazidi kudhulumu, zidi kudhulumu. Na kama wewe unazidi kutafuta utakatifu, mpendwa, tafuta utakatifu. Simama katika zamu yako ya kufanya kazi yako. Lakini wewe ambaye unafanya mabaya, mpendwa, kengeuka, mpendwa, geuka. Usikengeuke ukatawalwa na dunia. Geuka na umkubali huyu Yesu na umkimbilie huyu Yesu, kwa sababu yeye anaokoa na yeye anainua na yeye anabariki. Ndiposa Biblia inasema kwamba tuzidi kutafuta utakatifu, kwa sababu katika kutafuta utakatifu kuna matunda yake ambayo tutarithi. Ukisoma 12 inasema kwamba tazama naja upesi, na ujira wangu upamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu anarudi wapendwa, usidanganyike. Simama katika zamu, mtafute Yesu, na Yesu atakaporudi atakulipa kulingana na kazi jinsi ulivyoifanya. Barikiwa sana na Yesu akubariki. Ni hayo tu. Amen.